Hivyo basi, tunapofurahia na kusherehekea Eid el-Adha, ni wasihi kila mmoja kutenda mema, kudumisha amani, kudumisha upendo, umoja, mshikamano miongoni mwetu, kuhurumiana sambamba na kujiepusha na vitendo vinavyokiuka maadili, mila na desturi tulizonazo, lakini na vitendo ambavyo pia vinaashiria vurugu, uonevu na uvunjifu wa amani. Taifa letu limejipambanua kwa utulivu, amani na mshikamano miongoni mwetu. Na mimi huwa nasema kila siku, huwa nawaambia Watanzania wenzangu kwa kuwakumbusha kwamba tunapaswa kulifanya taifa hili kuwa ni taifa lenye amani endelevu. Leo hii tunashuhudia kwamba Tanzania ndio inakuwa kimbilio la nchi ambazo zinapoteza amani huko. Hili si jambo dogo, ni jambo lililojengewa msingi. Msingi huu pamoja na usimamizi wa viongozi wa serikali, lakini umejengewa msingi na viongozi wa dini kwa mahubiri ya wakati wote ya kukumbusha amani na mshikamano ndani ya nchi hii. Jukumu letu tuendeleze, kila mmoja aone anawiwa, anawajibika kuendeleza amani, mshikamano na utulivu katika taifa hili. Ndugu Waislamu wenzangu, kutokana na kukua kwa teknolojia na mwingiliano wa watu duniani, ni wasihi wa Tanzania wote kuimarisha taasisi zetu za malezi. Nimemsikia hapa Katibu Mkuu akisisitiza swala la kuimarisha taasisi zinazojishughulisha na malezi ya vijana wetu. Mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanatuondoa kwenye misingi kwa kuyapokea vibaya. Hayalengi jambo baya, kwa sababu yanalenga tupate maendeleo, lakini yako mambo ambayo pia lazima tuyachuje. Sasa mengine yanaharibu misingi na maadili ya taifa letu. Umeletewa mtandao, utumie vizuri kwa mawasiliano yaliyo mema. Usiutumie mtandao vibaya kwa kuwatukana watu. Usiutumie mtandao kwa kutuma picha ambazo hazina maudhui mema ndani ya taifa letu na kwa jamii yetu. Kwa kufanya hivyo, utakuwa hujaitumia vizuri teknolojia mpya ambayo sasa ndio tunaendelea nayo. Wakati wote tumekuwa tukitoa wito kusimamia mwenendo wa makuzi ya vijana wetu, waenende kwenye makuzi yanayoepuka mmomonyoko wa maadili, na kwamba tunahitaji sasa si tu zile taasisi, hata mtu mmoja mmoja lazima uone kwamba unao wajibu wa kulea vijana wetu kwenye maadili mema. Ndugu Waislamu, tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba mienendo ya vijana wetu hawa na jamii nzima inazingatia mila, desturi na tamaduni zetu.
Kwamba sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, siri kubwa ya utulivu wa mkoa huu, hakuna siri nyingine, lakini siri kubwa ni nguvu kubwa walionayo viongozi hawa katika kuombea mkoa wa Dar es Salaam pamoja na taifa kwa ujumla wake. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu, husikii chokochoko katika mkoa huu. Hii ni kwa sababu tumeshikamana vizuri na viongozi wetu na wanamuomba Mungu kwa dhati ya moyo wao, na ndio maana mkoa wetu uko hivi ulivyo sasa. Lakini jambo jingine muhimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka huu pia tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na katika uchaguzi huo bado tunaiomba nguvu kubwa sana viongozi wa dini ambayo itatusimika sisi ili tuweze kuvusha nchi yetu kwa amani na kwa usalama mkubwa sana. Na jambo la mwisho, viongozi wa dini na Waislamu safi mlioko hapa, sisi tukiwaona viongozi wa dini huwa tunajivunia kwa dhati ya moyo wetu kabisa, tukiamini kwamba ninyi ndio kimbilio letu.
Nasi kwa mapenzi yake mema tunaombea kila la heri, muendelee kushikamana ili basi Uislamu tulionao pamoja na sisi tulio viongozi tuendelee kutimiza wajibu wetu sawasawa na mapenzi ya Mungu.